Kuna siri moja mkulima wetu Bwana Abel ya kilimo cha nyanya anataka awaibie kidogo. Mmea kuwa hivi haukuwa kikawaida tu. Kuna jinsi walifanya. Bwana Abel, hebu shuka chini kidogo tuonyeshe sisi kwamba ulifanyaje mmea ukawa na nguvu namna hii.
Ya, hii kitu inakuwa namna hii. Huu ni mche wako huu. Umepanda kama ulivyouotesha. Umenyoka juu. Kitu tunachokifanya ili upate kitu kama hiki, tunaichukua, unapiga mtaro hapa hivi kwenye eneo lako. Huu mtaro unaopiga, angalia vizuri. Hii kitu hii hapa, hii yote hii unailaza namna hii. Sio kama unaona, maana mzigo tayari ushafunga hapa, tunakutengenezea tu angalau mazingira kidogo uone. Tayari unaona ilivyolala hizi nchi zote hapa hizi. Tayari tunaziwekea udongo namna hii. Unaweka udongo namna hii. Sasa tabia ya hili zao ni hii. Hii sehemu yote hii tuliyoweka udongo inatoa mizizi. Kwa hiyo inavyotoa mizizi unakuta kwamba lishe yake inafyonza madini yote yaliyoko kwenye ardhi, maana mizizi ni mingi. Ndicho kitu kilichofanyika hapa, pamoja na booster ambazo zimetumika, lakini hiki ndicho kinachofanya kwamba uone mambo yote haya unayoyaona kama yalivyokaa hapa.
Bwana Abel, hii ni mbegu gani?
Lakini zaidi ya yote, mbegu iliyowekwa hapa ndio imefanya mambo haya. Hii ni Salina F1 kutoka EPINAV.
Bwana, hii ni Salina F1. Asante Mwalimu Abel, ni mwalimu wa walimu huyo. Yaani ukiangalia huu mfereji hivi, hii nyanya haikuwa hapa ilipo sasa hivi, haikuwa hapa. Ilikuwa huku ikafukiwa kuanzia ilipokuwa ikaenda shida ikaja ikatokea hapo. Kitaalam tunaita root enhancement.
Yes.
Hii inaupa mmea uwezo wa kuabsorb nutrient zote na maji very effectively. Kula hiyo leo sasa inatosha.
Yeah.